Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Na mtazamaji wa Makongoro Channel pamoja na Busanji TV, nikikuripotia kutoka hapa dayosisi hii ya Tabora katika kongamano kubwa kabisa la maombi ya kitaifa kanisa la AICT. Mimi Jafet Busanji Jafet nikiwa hapa na pia mtangazaji wa Busanji TV, lakini pia sasa tuko na Makongoro Channel ambao basi tunaendelea kurusha matangazo haya moja kwa moja. Ni kwamba tu kongamano hili linaendelea vizuri toka siku ya kwanza, siku ya tarehe 1 Alhamisi, ambapo tumekuwa hapa tumeweka kambi. Kwa kweli watu wanaendelea kubarikiwa na kongamano hili, lakini vile vile basi wanaendelea kufanya maombi kwa ajili ya taifa letu, kanisa letu, lakini vile vile ndani ya maombi tunapitishwa kwenye semina ya malezi ya watoto. Tumekuwa na walimu wazuri kabisa, mwalimu Wilbrod ambaye pia amekuwa akielezea vizuri kabisa kongamano hili.
Yes.
Lakini kitu cha ajabu sana, kongamano hili limekuwa na watu wengi sana ambavyo pengine unaweza ukajiuliza kwamba imekuwaje.
Ndio.
Inaonyesha kwamba mwitikio mkubwa kabisa unaonekana, watu wanaguswa kwa ajili ya makongamano kama haya.
Kwa wale ambao hawajapata bahati ya kufika hapa tangu kongamano limeanza, kitu gani hasa wewe umevuna ambacho unaweza kuwaeleza nao wakapata faida kupitia wewe?
Jambo la kwanza ambalo nimevuna ni namna hata ya kukaa na familia, na hili limekuwa tatizo. Ukiangalia katika familia zetu tumejikuta tumeweka matabaka. Unakuta baba anakuwa na watoto anaowapenda, mama anakuwa na watoto anaowapenda, lakini vile vile jambo la pili, hatujawa tayari kuwakaribisha watoto kutukaribia sisi kama wazazi, maana kwa Kiswahili kingine tunatelekeza majukumu.
Tunatekeleza majukumu yetu, tunakimbia.
Yes. Mtu unakuta mzazi hayuko tayari hata kumwelekeza mtoto wake hata namna ya kumjua Mungu toka akiwa mtoto mdogo. Katika kongamano hili tumefundishwa vitu hivi na tukaambiwa zaidi wenzetu watu wa Israeli wanamfundisha mtoto toka akiwa tumboni.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni vitu hivi vya kujifunza katika kongamano hili.
Na wewe binafsi kuna watu wanaofikia kupitia Busanji TV, lakini pia kupitia MCC Makongoro Church Channel, makongamano haya, na hawana muda wa kufika huku, unawaambia nini?
Yes. Yes. Mimi tu cha kuambia waendelee kufuatilia kwa sababu sisi tumeamua kuweka kambi kama unavyotuona hapa na mwenzangu hapa Makongoro Channel iko vizuri kabisa kutoka Mwanza kule, lakini pia Busanji TV tumeweka kambi, waendelee kufuatilia.
Yes, yes.
Tuko tunaruka live
Kuhakikisha kile kinachoendelea hapa wanakipata kama kilivyo.
yes, kinaonekana. Kwa hiyo tumwambie tu mtazamaji anayetutazama awe serious kabisa kufuatilia kupitia channel hizi mbili. Ni neema katika kanisa letu la AICT.
Asante sana watazamaji wa MCC. Tuko hapa kama alivyosema mwenzangu, tumekita nanga hapa kuhakikisha tunakuletea mubashara kama sio live kila kinachoendelea katika viwanja vya kanisa la AICT Kitete.
Yes. Kabisa.
Ni maombi ya kitaifa kabisa kwa kanisa letu la AICT. Mwenzangu ni Jafet kutokea pale Busanji TV, Kisati, YouTube, Facebook, kila mtandao wa kijamii utapata pale Makongoro Church Channel MCC.
Yes.
Tuko hapa kuhakikisha unapata mbivu na mbichi kutokea hapa.
Mambo yote yanaonekana.
Asante sana, mpaka wakati mwingine.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa heri kwa sasa mzee.
Asante sana.
Amen.
Barikiwa.
Keep watching.
Na mtazamaji wa Busanji TV, tupo hapa Tabora, tunaendelea kupata mawazo mawili kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wako katika kongamano hili. Nimekutana na mama hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Rebecca Zaka.
Ndio, wewe umetokea wapi?
Mimi niko dayosisi hapa hapa Tabora.
Hapa hapa nyumbani. Twenzetu Tabora.
Tuwezidi Tabora.
Wengine walikuwa wanasema jana Tabora kuna nini? Tabora kuna wali.
Tabora kumenoga, kuna maombi.
Ndio. Unajisikiaje sasa kwa mara ya kwanza kupokea kongamano?
Amen. Najisikia amani sana kwa sababu tumeona nguvu ya kimungu, tumepata mafundisho mengi ya malezi, mafundisho ya ndoa na bado tunaendelea kupokea. Kwa hiyo tunaona Mungu anafanya kitu na anasema kitu kwa ajili yetu.
Ndio.
Yes.
Kwa majina naitwa Ruben Shija, mwinjilisti, nimetokea Mwanza, kanisa la AIC Amani Nyabulogoya. Ninamshukuru Mungu sana kwa fursa ambayo amenipa ya kuja kwenye kongamano hili la sita la maombi la kitaifa. Kwa kweli imefanyika baraka kubwa, kwa maana watu wamepata nafasi ya kumlilia Mungu. Tumepata nafasi pia ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya familia, malezi na makuzi na ndoa, lakini pia tumejifunza neno la Mungu. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana, na mimi ni muumini katika ubora na wala sio katika wingi. Unaweza ukawa na watu wengi lakini ubora ukawa ni mchache, lakini katika ukawa sio mzuri sana. Lakini tuna watu wachache lakini ambao wanaweza kufanya kazi ya Mungu kwa ujasiri, wanaweza kuomba, wanaweza kusikiliza mafundisho na kufuatilia kwa makini sana. Kwa hiyo natamani na naamini hii ni mbegu ambayo itakuwa katika kanisa.
Na kanisa la Mungu litakuwa katika nafasi yake.
Jina ninaitwa Mchungaji Emmanuel Migula, natokea Dayosisi ya Mwanza, Pastoreti ya Makongoro.
Ya, sasa tuko siku ya tatu ya kongamano. Sasa wewe kama wewe unajisikiaje sasa na watazamaji wanapokutazama sasa?
Mimi ninamshukuru Mungu kupata fursa hii ya kukutana pamoja na watakatifu wa Bwana kwa ajili ya kongamano hili la sita la kitaifa ambalo linatukutanisha pamoja kumlilia Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kumlilia Mungu kwa ajili ya kanisa letu la African Church Tanzania, lakini pia kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi. Ninafarijika na kutiwa moyo sana kwamba tunapokutana hapa tunapata muda wa kutulia pamoja, lakini kutiana moyo ni jambo linalotia moyo kwako. Ninafurahi sana kuwa hapa pamoja na watakatifu.
Ya, unabarikiwaje sasa na kongamano ambavyo tunaendelea hapa Tabora?
Kongamano jinsi nilivyobarikiwa, kwanza ule mwitikio kwa ajili ya kufika wale waliofika, kwa sababu kongamano ni wale wanaofika kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia nimebarikiwa kwa upande wa neno ambalo tumeweza kushirikisha, maana linahusu kanisa, familia na hata jamii kwa ujumla na nchi yetu, ili liweze kutusaidia katika malezi mazuri, kwa sababu sehemu ya malezi ndio sehemu muhimu sana katika hali ya ukuaji wa kila mmoja.
Ndio.
Malezi yanapokuwa mazuri, yule mtu aliyelelewa vizuri ndiyo inamfanya kutengeneza taifa zuri.
Amen.
Malezi yakiwa mabaya, yanafaa kutengeneza hata familia mbaya. Kwa hiyo hiyo nimeona ni jambo la muhimu sana kwamba tunao nafasi ya kuwekeza vitu vikubwa sasa.